Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba acha mara moja kuuza bidhaa na huduma, anza kuuza haya matatu ili utajirike haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako ni mtu ambaye unahitaji utajiri, unataka kufanikiwa, unataka uwe mtu bora, na wewe umechoka kuishi maisha ya shida shida hapa duniani. Sasa leo ili uweze kuwa ni mtu ambaye ana thamani kubwa, kwanza kabisa inatokana na unauza nini kwenye maisha yako, unatoa huduma gani. Huwezi ukapata pesa, huwezi ukapata utajiri, huwezi ukawa mtu bora kama hauna chochote unachokiuza, hakuna lolote unalolifanya au huduma yoyote unayoitoa. Watu unaowaona ni matajiri leo, kuna vitu wanauza, kuna huduma wanatoa, au kuna mambo wanatengeneza yenye kutoa ubora. Kuna vitu wanafanya kwenye maisha ambavyo vinaleta ubora na kuwafanya wao wazidi kuwa juu. Sasa nataka leo nikwambie kwamba haijalishi unatengeneza bidhaa, haijalishi unatoa huduma, hayo mambo usiyauze, bali uza haya. Ukiyauza haya na kupa uhakika utatajirika kirahisi sana kuliko ungeuza bidhaa au huduma. Kitu cha kwanza kabisa, pambana kuuza ubora kwa kila chochote unachokifanya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma. Make sure ubora unatangulia. Watu walio bora ndo wanalipwa pesa nyingi. Watu walio bora wanatafutwa na dunia. Watu walio bora ndo watu ambao wanapendekezwa kwa sababu wamebeba thamani kwenye maisha yao. Sasa unapotengeneza bidhaa ambayo ni bora au ukatoa huduma ambayo ina ubora wa hali ya juu, na maana watu watapambana kuichukua kwa sababu inawapa matokeo kwenye maisha yao. Lakini kitu cha pili ni hadithi. Ndio wananunua. Watu hawatokuja kununua bidhaa, wananunua hadithi. Ndio maana watu wengi utashangaa kwamba labda ni KFC, yeye ni mzee, ni miaka mingi, mtu ambaye amesambaa dunia nzima, kwa nini anauza mpaka leo? Na wakati wewe una uwezo wa kutengeneza kuku mzuri hata zaidi ya KFC, na wewe usiuze au muuze bei ya chini, lakini yeye amuuze bei ya juu kwa sababu ya hadithi. Hadithi nyingi ambazo ziko nyuma ya ile KFC ni kubwa sana, imetenda mambo makubwa, imefanya mambo makubwa. Chukulia mfano Coca-Cola, chukulia mfano makampuni kama Pepsi. Inawezekana na wewe una utaalamu wa kutengeneza soda nzuri, lakini kwa sababu hauna hadithi, hauna story nyuma ya maisha yako, ndio maana muda mwingine huduma yako watu watakataa hata kama ni bora, hawatonunua kwa sababu ni bora. Ndio maana mtu anaweza aje ni dukani kwako au kwenye biashara yako au kwenye huduma fulani akuulize huduma au atake kitu cha mtu fulani au kampuni fulani, kwa sababu imeshatengeneza hadithi, imeshatengeneza story, ina vitu vya thamani nyuma yake. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako, tengeneza hadithi ya kitu ndio kiuze. Uza hadithi ya kitu, na kupa uhakika utauza sana kuliko ungeuza bidhaa. Lakini cha tatu na cha mwisho ni suluhisho. Watu hapa duniani wanatafuta majibu ya maswali. Wakishapata majawabu ya maswali, basi jua utapata pesa. Pambana hapa duniani kuwa ni chachu ya kutengeneza suluhu la matatizo. Unataka kutoa huduma, angalia ni kitu gani kinawasumbua watu wengi. Je, wanasumbuliwa na kuachana, kuvurugika kwa mahusiano? Tafuta majibu hayo. Wanasumbuka kwamba barabara sio nzuri, tengeneza barabara. Je, hawana mawasiliano? Tengeneza. Yani fanya kitu ambacho kinatatua tatizo. Ukifanya hivi, nataka nikupe uhakika pesa itaanza kuandama na kukufata kila mahali. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanahangaika na wana pesa? Ni kwa sababu wao wanapambana, wanajua pesa unaifuata, pesa unaifukuzia, pesa unaitafuta. Lakini nataka nikwambie wewe, tafuta matatizo, tafuta majibu ya maswali, tafuta kuwa ni mtu mwenye suluhu, basi pesa yenyewe itakuwa inakufuata kila mahali. Nataka nikwambie hapa duniani njia pekee ya kupata pesa ni kutengeneza mvuto, na ili utengeneze mvuto, basi lazima uwe na majawabu ya baadhi ya maswali hapa duniani, uwe na suluhu ya baadhi ya matatizo hapa duniani, lakini huo umebeba majawabu ya maswali, changamoto na vikwazo vinavyowasumbua watu wengi hapa duniani. Ukiwa ni mtatua matatizo, basi utaandamwa na pesa kila mahali, na hakika maisha yako yatazidi kupanda thamani na utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Ningependa cha kufanya, zingatia kuuza hivi vitu. Ukiuza hivi, basi nakupa uhakika utapata pesa nyingi na utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.